Tutakwenda kuomba kwa toba mahali ambapo yamkini haukuwahi kutii ndoa yako au kunyenyekea ndoa yako, na yamkini wakati mwingine roho yako imekuwa na wivu ukashindwa kufikia ama Mungu kukufikisha mahali anataka. Wakati umeinua mikono yako namna hii, nataka wale ambao wanajua walikosea misingi katika ndoa zao na wakajikuta katika ulimwengu wa roho ndoa zimevamiwa, utakwenda kutubu na kumwambia Mungu, nimeelewa, narudi kwenye msingi wako na nitamnyenyekea mume wangu na kumpenda kwa moyo na si tu kwa akili. Na pia wale ambao wanajijua wameingia kwenye vikoba, ni mpango kamili wa kuzimu kuja kuua makanisa. Na ndio maana umeona watu wengi ambao waliingia huko hawakupata uchumi waliokuwa wanautaka, na basi kwenye huduma nazo hazikufika mahali ambazo zilitakiwa, wakapelea njiani, wakawa watu wa mateso. Utatubu mtu wa namna hiyo, utaungama mbele za Mungu, Mungu asikiae. Na baada ya toba, Mungu anataka uwe unamsikiliza yeye, usirudie tena kufanya hayo. Na akanishauri akaniambia, nikwambie ni bora uwe na mwanzo mdogo. Nikatoa mfano kama kufuga kuku, hata kama ni mwanzo mdogo, lakini Mungu akaanza na wewe utafanikiwa. Hata kama ni kulima bustani, hata kama ni biashara yoyote ambayo anakuambia, afadhali, maana atakuwa pamoja na wewe. Na Mungu anapokuwa pamoja na wewe atakupa maarifa, atakuongoza na utafanikiwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo wale tutaanza, kabla sijaomba, utaanza kutengeneza kwanza. Utatengeneza kwanza kwa kinywa chako, uwe umesimama, uwe umekaa, uwe umepiga magoti, lakini nataka ukaombe. Omba sasa kwa kumaanisha toba. Na mtu anapotobu, ndugu yangu, ni mnyenyekevu. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ukijua umekosea mahali. Usijihesabie haki. Ukijua umeteleza mahali, ndio maana Mungu anatukumbusha. Ndio maana anatukumbusha kwa sababu nia yake ni njema, anataka kukufikisha mahali anapotaka. Tamasandaraboshika nditorobosiandarabaposa katasi rikoroboboshiandarabalota basa indaraboriana sandarikotosika rokoria marobosikoremolota masaya. Naomba ufungue mbingu kusikia watu wako Bwana, upate kuwahudumia sawasawa na jinsi ulivyokusudia. Tukufu na wewe Bwana, tukufu na wewe Yesu. Omba kwa kumaanisha, omba kwa sauti.
Naomba unisikilize. Baada ya toba, tunatubu kwa sababu kuna wamama wengi mahali hapa ambao wamejichanganya na vikoba na wanadaiwa madeni kwa ajili ya vikoba, na jambo hilo halimpendezi Mungu. Mara nyingi mmekuwa watu wakidaiwa, watu wa kudaiwa kila wakati madeni. Hii ni kwa sababu mmejiunganisha na vitu navyo ambavyo vinakuwa chukizo mbele za Mungu. Najichanganya na watu wengine wa nje, utukufu wa Mungu utakaa wapi? Na mnakuta mnateseka nafsi zenu, haujui ufanye nini, unaumia, hujui utatokaje, kwa sababu mmejiunganisha kihalali. Mnateseka, mnashindwa hata kutunza nyumba zenu, unatamani upate utulivu, haupo tena, na mioyo yenu au nafsi zenu zinaugua sana. Lakini kwa sababu umetubu kwa kumaanisha, Mungu amekusikiliza. Atafanya mlango wa kutoka, na utakapotoka mahali hapo kwenye madeni, ukazingatia yale ambayo amekushauri na kukufundisha, ndipo utaona Mungu anasimamiaga uchumi wa watu. Na narudia tena, ni bora ukakope benki kama Mungu amekuruhusu kuliko kwenda kwenye vikoba. Kuna benki nyingi katika nchi yetu na zina utaratibu wake. Ukiona unapendeza na Mungu amekuruhusu, bora ukope benki kuliko mikoba, sababu unajichanganya na watu sio wajua maanga yao, imani zao. Naamini umesikia. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru kwa sababu nimesema neno lako. Wewe ni mkuu wa uchumi ndani ya kanisa. Wewe unatamani Mungu uwabadilishe watu wako ili wapate utukufu, wajue kumbe wewe ni Mungu wa uchumi. Na kila mahali ambapo watoto wako wapo, wamama wapo, vijana wapo, wewe ndiye mkuu wa uchumi. Iwe ni vijijini, iwe ni mijini, wewe unavyo vyanzo vingi vya kuwabariki watoto wako. Hivyo Baba, kwa sababu hiyo ninaomba neema yako sasa ikawafunike. Naomba sasa ukawahudumie pia watu wako ambao wako hapa kongamano hili la wamama, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao Mungu aliwaita, na alipowaita ilikuwa wakazae, wapate uzao katika ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu wa roho, kuzaa katika ulimwengu wa roho ni kihuduma. Maanake wazae, wawe watu wa kushuhudia. Kuna watu ambao kwenye ulimwengu wa roho Mungu aliwaita waweze kuzaa, wazae kiroho, maanake kushuhudia watu waokoke, na pia kanisa liweze kuwalea watu wa aina hiyo. Na adui alipojua akaachia roho ya utasa, wakapigwa na roho ya utasa kwenye ulimwengu wa roho, na walipopigwa na roho ya utasa wakashindwa kuzaa. Maana kuna uzao wa kimwili na kuna uzao wa ulimwengu wa roho. Wale wa ulimwengu wa roho ni wale ambao Mungu aliwaita ili wazae kiroho, lakini wakafungwa, wakafanywa matasa. Ulikuwa unashuhudia watu, sasa hivi hata ukimshuhudia mtu asikii, umefanywa tasa. Tasa hazai. Na wengine pia wenye ndoa zao ilikuwa wazae watoto. Naona mtoto wa kike ambao Mungu alikuwa anataka uzae kimwili kabisa baada ya ndoa yako, lakini wachawi na mizimu ikawahi ikakufunga. Kutoka hapo haukuzaa. Na katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Wale waliofungwa utasa wa ulimwengu wa roho, nasema na wale waliofungwa wakawa matasa kwenye ulimwengu wa roho. Jesus. Unajua mimi naona kitu cha tofauti sana. Mbingu imefunguka mahali hapa. Ninaona miti mikubwa ya matunda. Ninaona miembe imezaa matunda yamekomaa, lakini ndege wanawashambulia. Matunda yale yanashambuliwa na ndege. Alafu nasikia sauti nasema, fukuza hao ndege mara moja. Alafu Bwana ananiambia sio ndege wa kibinadamu, ni zile roho za kichawi, zile roho zilizozuia huduma, zile roho zilizozuia baraka, zile roho zilizozuia fahamu za watu. Ninaziamuru kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo, kila ufalme, kila ufalme wa adui, ufalme wa adui, ufalme wa mapepo, ufalme wa giza, ng'oka, achilia watu hawa, ng'oka, achilia vipaji vyao, ng'oka, achilia vipawa vyao, ng'oka, achilia sauti ya Mungu ndani yao. Come out. Come out. Pa, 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 pa. The mighty name of Jesus. Kila mateso adui aliyokushika nayo, come out. Wewe tasa wa ulimwengu wa roho, wewe tasa, achilia hilo tumbo, achilia hilo tumbo, achilia hilo tumbo. Nasema moja, nasema mbili, nasema tatu. Fire, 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 fire. Come out. Come out. Pa, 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 pa. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Kila kazi ya adui iliyojipenyeza kwenye anga lako ikafunga ufahamu wako, nafungua ufahamu wako, nafungua ufahamu wako wa rohoni, nafungua ufahamu wako wa rohoni, nafungua ufahamu wako wa rohoni. Come out. Jesus. Kila aliyefungwa ufahamu wake, nafungua ufahamu wako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu waliofungiwa watoto wao, wamefungiwa watoto wao, watoto uliowazaa. Nasema na watoto uliozaa uzao wako. Kuna nguvu iliyotumwa ya pepo ili watoto wako wawe watu wa kutangatanga, wasiwe na mwelekeo. Walipokushindwa wewe mama, ukaonyesha msimamo wa Mungu, wao walichofanya wakatumia watoto wako pepo ili watoto wako wawe watu wa kutangatanga, katika jina la Yesu Kristo. Na kufungua kila mtoto ambaye mzazi wake yuko hapa aliyefungwa na pepo wa kutangatanga ili kukuaibisha. Nafungua utoto wako, nafungua huo uzao wako, nafungua watoto wako, nafungua huo uzao wako kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus. Pepo wa kutangatanga, ondoka ndani ya watoto wa wazao hawa. Maana maadui walipokushindwa wewe, wakapita kwa watoto, wakawarushia pepo la kutangatanga, pepo la kutangatanga, pepo la kutangatanga, pepo la kutangatanga. Come out! Come out! Lengo lake ili kukuaibisha wokovu wako. Watoto wako wanaharibiwa ili wewe uaibike kwenye wokovu. Mwambie Mungu, sitaaibika, sitaaibika. Nitakutazama wewe ulionipa watoto, nitakutazama wewe unayekamilisha, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nafungua watoto wako mahali popote walipo, hawatatangatanga tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua fahamu zao waweze kurudi nyumbani salama katika jina la Yesu Kristo.
Na wakawe watoto wa faida, wakawe watoto wa baraka kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe uliofungiwa tumbo lako ili usizae, Mungu alimuumba mwanadamu ili azae. Haijalishi umekaa muda mgani. Neno la Bwana linaniambia kutoka sasa, ninaona mti mkubwa wa mwembe, na ule mti mkubwa maembe yake yamekomaa, yamekaribia kama wiki 2 ili yaweze kuiva. Bwana ananiambia huyu wewe uliandaliwa. Mungu ananiambia kutoka sasa unakwenda kupokea ule uzao ambao umeshindikana, na utakuwa kihistoria, na watu wengi watajiuliza, mbona tulifikiri hatazaa tena, lakini mbona sasa amezaa? Tunasikia amezaa. Kwa jina la Yesu Kristo, naachilia sauti hii ndani ya tumbo lako, ukabebe ujauzito na ukazae. Mizimu haitakukaribia tena, maana naona kwenye kizazi chako, kwenye huo mti ninaona moto umekuzingira, ninaona huo moto umekuzingira, umezingira na ufahamu wako. Bwana ananiambia nimekuzingira, nimekujilia wakati huu, ndio wakati wangu ambao ninakujilia. Umenisubiri miaka mingi, asema Bwana wa majeshi, sasa nimekuja kukufungua ili ijulikane mimi ni Mungu, zaidi yangu hakuna mwingine. Jesus, Jesus, Jesus. Na naona tumbo lako kama vitu vinapita. Nasikia, naona maumivu makali kwenye tumbo. Wengine walilishwa vitu vya kufisha kwenye tumbo, na kutoka hapo wakakuharibu na ufahamu wako. Bwana anafungua hilo tumbo lako. Bwana anafungua hilo tumbo. Ninaona operation. Ninaona operation. In the mighty name of Jesus. Hii ni operation ya kiroho. Mungu anafungua hilo tumbo lako lililofungwa kwa njia ya uchawi, linafunguliwa hilo tumbo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Mungu anapigana. Kuna miungu ya giza inayotoka upande wa wazazi wako ambaye iliabudiwa zamani, ndio ilikuwa inazuia. Wanasema huyu ni mtoto wetu, huyu hataenda mahali. Wamezuia mpaka na baraka, wamezuia mpaka na wito, wamezuia mpaka kibali, wamezuia mpaka uzao, wameharibu na watoto wako. Bwana anaambia ni saa yangu, nimekaribia. Nikikaribia nani atakayeweza kustahimili? Ufalme ule naona unaondoka, ufalme ule naona unavunjika. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa unafunguliwa kipawa chako, kipawa cha kuzaa watoto kiroho. Ndio maana unaota wakati mwingine umezaa mtoto mkubwa, wakati mwingine unaota una watoto wakubwa, na wakati mwingine unaona unatembea na katoto kadogo, na wakati mwingine unaona una samaki wengi, una samaki wadogo na wakubwa. Bwana anakuambia juu ya kazi aliyekuitia. Mama, wewe ni mama mshuhudiaji. Kwa jina la Yesu Kristo, nafungua hicho kipawa cha kushuhudia watu. Nafungua hicho kipawa kama cha yule mwanamke Msamaria. Nafungua hicho kipawa cha kushuhudia watu, kuwaleta kwenye nyumba ya Mungu. Come out. Jesus. Nisikilize. Nisikilize. Kuna watu wengi hapa naona kwenye mikono yenu mmetumiwa pepo la umaskini. Ninaona kwenye mikono yenu umetumiwa pepo la umaskini. Lengo lake wananena wasema kila mtu ili atakaye kuona akudhihaki, akuone huna maana, akuone we hujui maisha. Ninakataa hiyo roho ya maskini. Naharibu hiyo roho maskini kwenye mikono yako. Naharibu hiyo roho ya maskini. Come out. Come out. Come out. Ng'oka roho ya maskini. Ng'oka roho ya maskini. Come out. Toka kwenye tumbo lake. Toka kwenye mikono yake. Toka kwenye njia zake. Toka kwenye miguu yake. Roho ya maskini. Ng'oka, achilia mtu. Jesus. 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 Nafuta umaskini. Hilo pepo nalokufuata la maskini nalifuta kuanzia leo. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo.
Nafungua ukurasa mpya juu ya maisha yako. Nafungua ukurasa mpya juu ya maisha yako. Ukawe mtu wa mafanikio. Na kubariki ukawe mtu wa mafanikio. Na kubariki ukawe mtu wa mafanikio. Na bariki njia zako ukawe mtu wa mafanikio. Nafungua njia zako za ulimwengu wa roho zisiingiliwe na kitu chochote. Jesus. Jesus. Na wengine wametumiwa mikosi sababu ya majaribu. Kuna watu ambao majaribu yale Mungu alitaka ushinde, na baada ya kushinda uwe dhahabu safi, ufike kiwango kingine. Lakini pale vita vilipokuwa vingi ulizokutana nazo, majaribu yalipokuwa mengi uliokutana nayo, uliposhindwa vile vipimo, uliposhindwa vikageuka kuwa mikosi, vikageuka kuwa mikosi. Hivyo wanatembea na mikosi. Ninakufungua dhidi ya roho ya mikosi. Natamka roho ya mikosi. Nasema roho ya mikosi, roho ya mikosi na balaa, ng'oka juu ya watu hawa, ng'oka juu ya wana wa Mungu. Roho ya mikosi, roho ya mikosi, kwa jina la Yesu Kristo, na kutakasa na kufungulia njia za baraka. Mikosi sitamkwe kwako tena, wala kwenye kizazi chako, kwa jina la Yesu. Na kufungua na kukutenga na uchungu. Baada ya kukaa kwenye mikosi muda mrefu, umekuwa mtu wa uchungu. Umekuwa mwanamke ambao kila wakati una uchungu, huna amani. Kwa sababu saa ingine umeyashika maneno ya mume wako, umeshika maneno ya mke wako, kwa sababu uliona wanakusimanga, umekuwa na uchungu. Shina la uchungu liondoke ndani yako. Nang'oa shina la uchungu ndani yako. Nang'oa shina la uchungu ndani yako. Nang'oa shina la uchungu ndani yako. 1, 2, 3. Come out. Come out. Baba, asante kwa mpango mzuri wa kuwafanikisha wamama hawa, maana unajitambulisha kwao, unawapigania na kuwafungua. Baba, asante katika jina la Yesu, na ninawaweka huru wote katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Nimesema mpe Yesu makofi kama unanielewa. Mpe Yesu makofi kama umeelewa. Wakati umesimama hivyo, kumbuka Mungu yuko katikati yetu. Mungu alinisemesha asubuhi nilipoanza kusema neno hapa. Kaniambia hivi, ana mpango wa kulibariki kanisa la Grace kwa sababu wamama wengi wamejitambua. Ndio maana anafunua mambo haya. Wamama wengi wamejitambua, ndio maana Mungu anafunua mafundisho haya ili usikamatwe tena, watu wakamuone Mungu wako. Wako watu ambao wananyemelewa na pressure. Naona kuna baadhi ya watu wananyemelewa na pressure, na hasa baada ya kukutana na mambo magumu, mapito, kwa sababu ya mapito uliyokutana nayo. Nataka niombe na huyo mtu ambaye anasikia, saa ingine anasikia kama pressure. Nasikia kama pressure. Njoo hapa mbele, niombe pamoja na wewe. Wewe ambao wakati mwingine unahisi kama una pressure, Na hii ni kwa sababu umekutana na mambo mengi. Kutana na mambo mengi. Pressure imeanza kunyemelea ndani yako. Kwa sababu ulipokutana na mambo magumu na mengine ukaanza kushindwa, adui alipenyeza hapo akasema huyu kuliko atoke hivi bora nimpe pressure. Na ndio maana shetani anaua watu, baadaye ukienda hospitali asema moyo wake ndio ulileta shida ghafla akafa. Mungu amekuwazia mema, anakukagua kwenye kongamano hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni mkuu na mjenzi wa miili ya wanadamu. Ninatakasa kila moja kwenye moyo wake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naharibu ufalme wa pressure. Ondoka roho ya pressure. Pressure bye bye. Kuja mwanamke. Pressure bye bye. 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 Jesus mighty name. Pressure bye bye. Jesus name. Pressure bye bye. Jesus name. Jesus mighty name. Jesus name. Pressure bye bye. Pressure bye bye. Jesus name. Pressure bye bye. Jesus name. Jesus. Jesus name. Jesus mighty name. Naomba msisongamane watu. Jesus name. Pressure bye bye. Come out. Jesus, come out. Pressure bye bye. Jesus name. Pressure bye bye. Pressure bye bye. Jesus. Pressure bye bye. Jesus name. Jesus name. Pressure bye bye. Msha mtoto. Saidia huyu mtu. Mshe pole pole. Mwamshe pole pole. Na kila tatizo nalifuta kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Uko huru. Pressure bye bye. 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 Pressure. Pressure bye bye. Pressure bye bye. Pressure bye bye. Pressure bye bye, Jesus name. Pressure bye bye. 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 Jesus name. Pressure bye bye. Pressure bye bye.
Pressure bye bye. Pressure bye bye. Pressure bye bye. Pressure bye bye. Pressure bye bye. Pressure bye bye. Pressure bye bye. Pressure bye bye. Pressure bye bye. Pressure bye bye. Pressure bye bye. Pressure bye bye. Pressure bye bye. Jesus mighty name. Pressure bye bye. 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 Bye bye pressure. Pressure bye bye. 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 Tight. Pressure bye bye. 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 Bye bye pressure. Pressure bye bye. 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 Bye bye pressure. Pressure bye bye. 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 Jesus.
Kuna mtu ana shida ya tumbo. Kuna mtu ana shida ya tumbo, na wakati mwingine unaharisha ama unaendesha, wakati mwingine linafinya kabisa, unakosa hamu, hata linakosa hata hamu ya chakula unalazimisha, linakutesa kwa muda. Tumbo, tumbo, kuja hapa kama una shida ya tumbo, tumbo. Kuna baadhi ya watu waliolishwa vitu vya kufisha, na wale waliolishwa vitu vya kufisha, utajua wakati mwingine unaona ufahamu wako kama unakuwa unataka kuchanganyika, unakuwa psychologic, unakuwa sijui nisemeje, katika kufikiri unaona kama unafikiri jambo ni kama unapelea, unafikiri jambo na kama unapelea, unakuwa kama mpaka utulie kwanza ndio fahamu, na unajiuliza mbona sikuaga hivi? Maana yake mtu yule ulipolishwa vile vitu vilinenewa, mtu akanena ukala vitu vya kufisha, na matokeo yake wa kuharibu na ufahamu wako wa kiroho. Ufahamu wako wa kiroho. Jesus. Wale waliolishwa vitu vya namna utaona wanaanza kutapika. Wanaanza kutapika. Jesus. Jesus. Operation inapita, unaanza kutapika. Ujue ulilishwa vitu vya kufisha. Wengine walilishwa kwenye ndoto, waliona kwenye ndoto vitu vya kufisha, na baada ya hapo inapoendelea kuzidi, unaona watu waliokufa. Wakati mwingine unaona mtu aliyekufa, unaongea na mtu aliyekufa, na saa nyingine unaongea maneno ambayo huyakumbuki, lakini mtu aliyekufa wanakuharibu ufahamu wako katika ulimwengu wa roho, wanauharibu ufahamu wako ili wakushike njia zako. Jesus. Come out! Roho ya kufisha. Roho ya kufisha. Come out! Spirit of death. Spirit of death. Mauti. Come out! Toka ndani ya tumbo la mtu. Come out! Ninaona mganga. Jesus. Pastor, walichukua picha yako wakati unafanya deliverance. Wakati unafanya deliverance walichukua picha, na mtu mwingine alikuja akakupiga picha. Naona picha, alafu wakaenda kwa mganga, wanasema huyu eneo hili anatusumbua. Kwa hiyo wakalichukua jina la Restuta wakaliweka kwenye chungu mahali nyoka anakaa, wakaliweka hapo, akasema mtu huyu hatasikika, ndio tunamfunga kama vile kwenye chungu ambayo mtu hawezi kuona kitu. Ndio walifanya hivyo, lakini Mungu ananiambia anakufungua na hicho chungu unapoongea kinapasuka sasa. Chungu chao cha ulimwengu wa roho kinapasuka sasa. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Kinapasuka, kinapasuka. Come out Jesus name. Wale wote waliochukuliwa picha zao kwenye ulimwengu wa roho, na wengine waliona wanapigwa picha kwa mahali unapigwa picha pa, alafu kiamka wanasema ni ndoto. Walichukuliwa picha wakapelekwa kwa waganga, lengo lake wakukamata nafsi yako. Wengine walichukuliwa nyota zao, vibali vyao, kutoka hapo huna kibali tena. In the mighty name of Jesus, come out! Out! Naamuru hayo matumbo, hayo matumbo, natakasa hilo tumbo, natakasa hilo tumbo kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, na naachilia nguvu ya uzima kutoka sasa, ufunguliwe kutoka sasa, na hiyo mauti iondoke, hiyo mauti iliyokaa kwenye koo. Naona mauti iliyokaa kwenye kifua na kwenye koo. Come out in the name of Jesus. Come out.
In the name of Jesus. Iliyokaa kwenye kifua na kwenye koo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umekuwa mtu wa hasira, unakuwa mtu wa ghadhabu. Come out! Walikunenea hasira na ghadhabu. Come out! 1, 2, 3, out! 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 Nakufungua na kukuweka huru. Nakufungua na kukuweka huru. Nakufungua na kukuweka huru. Bwana anakufungua na kukuweka huru. Hayo mateso yanaondoka. Mateso bye bye. Mateso bye bye. Jesus name. Na hilo tumbo limetakaswa kutoka sasa. Amen. Umewekwa huru na hilo tumbo halitauma tena kwa jina la Yesu Kristo. Na vipawa vinarudishwa kwa jina la Yesu. Natamka juu ya vipawa vinarudishwa kwa jina la Yesu. Narudisha kipawa na huduma vinarudishwa kwako kwa jina la Yesu. Nasema vipawa na karama na huduma vinarudishwa kwako na majina la Yesu Kristo aliye hai. No. No. Njoo hapa mwenyekiti, kuja. Kuja. Wakati naenda Mwanza, Mungu aliniambia nikimbie mara moja nipitie hapo kwenye kituo chako kilikoko Shinyanga. Mlikutana na vitu vigumu kwa sababu walikuwa wamewategeshea mauti. Wametega mauti. Walikaa waganga wakategeshea mauti. Wakanena jina lako, wakanena jina la mume wako. Wakasema hawa watu wanaharibu mambo yetu. Kituo hichi tukifute. Wakayo wakanena mauti. Mungu akaniambia kimbia upitie, ndio maana nilipitia. Nilipitia. Mungu ananiambia nitamke sasa kwa sababu wanatengeneza mbinu nyingine. Na Mungu amekiweka hicho kituo kutoka sasa. Mauti zitakuwa zinakwenda kwao na nyie mtashangaa kile Mungu atafanya. Jesus. Jesus. Niliondoka hapa na mke wangu na kijana wangu. Mungu akaniambia nenda Mwanza. Pamoja na majukumu mengine, anambia nenda, lakini usiache kupitia, sio kwa huduma. Akaniambia sio kwa huduma, pitia Shinyanga haraka kwa sababu naona mauti. Kaniambia nenda kasimama kwenye hiyo madhabahu uombe. Na mimi nikaendesha gari nikaenda. Na nilipoenda nikakuta kumbe ni siku ya ibada. Na nikawaeleza wazi mimi nataka niombe tu, sijaja kufanya ibada hapa. Na nikaomba, tukaendelea na mke wangu tukaelekea Mwanza. Na nilipofika Mwanza ilikuwa nirudi siku ya Jumamosi, lakini ilikuwa natakiwa niende ubalozini, mojawapo ya balozi kule Dar es Salaam. Message iliyokuwa inatakiwa nifahamu imedelay, ilichelewa. Na kutoka hapo basi nikafanya mpango kutafuta ndege Jumamosi, nikakosa ndege zote Jumamosi, Jumapili kutoka Mwanza kwenda Dar nikakosa. Mungu akaniambia mwambie mke wako aendeshe gari aende Arusha, wewe baki tafuta ndege ya Jumatatu. Nikatafuta ndege ya Jumatatu ya kuondoka jioni. Lakini usiku wake Mungu akanionyesha napambana na nyoka. Mungu akaniambia napambana na nyoka. Yuko wapi mke wa Moses ambaye pia ni kiongozi? Kuja hapa. Kuja hapa. Walitarget kitu kibaya. Wakati napambana na yule nyoka, nyoka. Simama hapa. Mungu aliwaita Mwanza. Lakini ilikuwa ni mauti ambayo ingemuondoa mume wako mwaka huu. Kuna watu ambao wanakuwa karibu na nyie, nyinyi hamuwaelewi, mnaona ni watu wazuri, lakini ni watu wabaya sana. Mungu atafungua macho yenu, mtawaelewa tu muda si mrefu. Lakini nilipopambana na yule nyoka, Mungu ananiambia ndio maana nilikuzuia.
Nikasababisha usipate ndege ya kwenda Dar es Salaam siku ya Jumamosi na Jumapili. Mke wako akarudi Arusha. Kwa hiyo ilikuwa nije kupambana na hii kitu, lakini ananiambia usimwambie. Kwa hiyo hata wao hawakujua kama nitakuwepo kwenye ibada siku ya Jumapili. Wakawa wananiomba, baba, kama utakuwepo sibaki. Nikamwambia mimi sijaja kwa ratiba ya ibada. Lakini Mungu alikuwa ananiambia baki. Baadaye akaniambia utakwenda kanisani. Na kwa nini sijamwambia? Niliwaambia Jumamosi usiku. Ndio nikamwambia mtumishi wa Mungu, mume wake na mke wake. Nikamwambia kesho nitakuja ibadani, akashangaa sana. Kwa nini? Mungu akaniambia ungewaambia mapema, washirika wangeambizana, wangeleta na watu wengine wa nje. Mimi nilitaka niongee na kanisa, lakini ilikuwa ni kwenda kuharibu ile mauti. Kwa hiyo hiyo mauti mami ambayo ilikuwa imetengenezwa ili kumuondoa mume wako katika ulimwengu wa roho, ndio maana ulianza kuona ishara, wali target. Mungu akanikimbiza kiwe hapo. Na ile mauti kutoka sasa, mta moja mtawajua wale watu ambao walipenyezwa ndani ya kanisa na wengine wako karibu kwa namna nyingine bila kujua, mtaenda kuwajua. Na namba mbili, wale waliofanya vile vikao vya kuhakikisha wanaondoa hai wa mtumishi wa Mungu, mtawasikia hata kama mwajui. Mtasikia mtu yule ameongota, yule mwingine ameondoka, yule mwingine ameondoka. Kutoka sasa ndio inakuwa agano lenu mbele za Mungu. Kuja mama, kuja, kuja. Umekuwa mmoja wa wanawake wavumilivu ambao wanatakiwa kuigwa. Mmoja wa wanawake wavumilivu katika mapito, katika kila kitu. Kinywa chako Mungu amekitengeneza, si mtu wa kusema sema. Mungu amekufanya hivyo ili uwe baraka. Mlipopita kwenye mapito magumu sana, Mungu alikutengenezea njia. Na kuna siku nilikuja nikakwambia, hakikisha unasimama kwenye nafasi yako, usimwangalie tena mtumishi, maana mtumishi ambao ni mume wako alikuwa bado anaandaliwa. Unakumbuka maneno hayo? Ndio, unakumbuka. Alikuwa bado anaandaliwa. Na kipindi hiyo nikakwambia mume wako amekwisha, amekonda sana, hakikisha unamtunza. Unakumbuka? Angepata ugonjwa kidogo usingempata. Lakini wewe uliporudisha moyo, maana ilikuwa unafika mahali unamuona kama mume, mbona baba ushughuliki, mbona mimi ndio nashughulika na watoto wanasoma na nini, mambo yako mengi. Lakini Mungu aliponituma nikakueleza, ukaelewa, ukalishika, ukampenda mume wako, ukakaa naye, ndipo Mungu akakufungulia ile njia. Ile njia Mungu anaambia nakwenda kuizidisha ya kazi yako, na utakuwa mmoja wa wanawake mamilioni. Jesus. Jesus. Kila mtu ambaye alipita kwenye mapito na mauti zikanenwa kwao, mtaona maadui zenu wakiaibika mbele yenu na ninyi mkifanikiwa katika maisha yenu katika jina la Yesu. Parabashikarababas karabatosikabash shokorebahasika tarababashikarabasika karababashayatasika. Kuna watu wanajiuliza, hivi watu wanabarikiwaje? Hawaelewi kabisa watu wabarikiwaje. Mungu ananiambia ataona, utaona, ataanza kufanya njia juu yako, na atakapoanza kufanya njia atakisababisha kinywa chako usiwe mwongeaji. Utaona utakuwa mtu mkimya tu, hata utashangaa utakuwa mtu mkimya mkimya tu, ili Mungu apate utukufu. Mshukuru Mungu kwa maneno machache. Shukuru Mungu kwa maneno machache. Shukuru Mungu kwa maneno machache. Karabashi karabasaka karabababashika. Kila aliyetegewa mauti, kila huduma iliyotegewa mauti ya Grace Evangelical Church, na haribu hiyo mauti irudi kwa maadui zao. Kila mtu aliyetegewa mauti kwa watoto wake, na haribu hiyo mauti irudi kwa watesi wako. Kila mtu aliyetegewa mauti ya masomo ya watoto wake, masomo ya watoto wake, kwa ajili ya wivu, kwa ajili ya chuki, na haribu hiyo mauti irudi kwa maadui zako, irudi kwa maadui zako, irudi kwa maadui. Wale waliokaa kikao wakanena juu ya familia yako, wakanena mabaya, nasema hiyo mauti inawafuata haraka kwao. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Wale waliokosa uzao, nisikilize. Haijalishi umekaa miaka mingine hujazaa, miaka mingi kiasi gani, Bwana anaambia naona mti, narudiwa tena, naona huo mti.
Bwana ananiambia sema tena. Naona ule mti, ninaona mti wa mwembe, mti wa mwembe, mti wa mwembe. Alafu ule mti una matunda mengi, umezaa sana, lakini matunda yake yamebakisha kama wiki mbili, kama vile yakomae, yakomae kabisa, mtu anaweza akachuma akala. Lakini sasa hivi nilikuwa naona kuna ndege, na wale ndege, alafu nikapita naona ndege wale wakakimbia mpaka naona ile kwelea kwelea wanaokulaga ngano, naona wanakimbia. Bwana anaambia kwenye uwepo wa leo watu wengi watapata uzao wao na kazi ya mikono yao itakuwa na faida in the mighty name of Jesus. Wewe ambao hujapata mtoto, ndani ya wiki mbili utaconceive. Ndani ya wiki mbili utaconceive. Ndani ya wiki mbili utaconceive. Maana yake utabeba ujauzito, utanasa mimba kwa mume wako na utazaa mtoto wa kike in the mighty name of Jesus. Maana ufalme ule uliokuwa na kuzingira umeondoka, mfano wa zile kwelea kwelea, wale ndege wanakulaga ngano, naona wameondoka. Alafu mti unastawi. Ndani ya wiki mbili utaona vitu vya tofauti sana kwenye maisha yako. Ndani ya wiki mbili utaona ile kipawa kinarudi, karama zinarudi, huduma inarudi, furaha ya Roho Mtakatifu inakwenda kurudi, furaha ya Roho Mtakatifu inakwenda kurudi kwa kanisa. Baba, asante. Roho Mtakatifu, asante. Mshukuru Mungu kwa maneno machache. Baba, asante. Pokea sifa Bwana. Wewe uliye mkuu wa uzima, wewe uliye Mungu mwenye nguvu, wewe uliye msaada wa wanadamu, nalibariki jina lako na kutukuza Mesia. Hakuna aliye kama wewe. Jesus. Korabashakamasayada. Karaboriaboshikasaya.